Wasalimu, habari za mchana. Msemaji wetu tuliyemteua, makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, ameeleza kwa ufasaha kabisa kwamba tunatoa wito kwa Watanzania wajiandae kwa maelekezo yeyote yatakayotolewa baada ya mashauriano yanayoendelea miongoni mwa viongozi wa vyama vya siasa, sisi hapa na wengine ambao hawakutuma uwakilishi hapa, na pia na makundi mengine ya kijamii. Kwa hiyo kujibu swali ambalo dada ameuliza hapa ni kwamba Watanzania watege masikio. Viongozi tunaendelea na mashauriano na muda mwafaka tutawapa maelekezo ya hatua ambazo tutakwenda kuchukua. Muhimu ifahamike kwamba hatutakubali kuendelea kupigwa tu. Kwa miaka 4 serikali ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kujiona kana kwamba haiwezi kujibiwa kwa yote inayoyafanya dhidi ya vyama vya upinzani, dhidi ya wananchi, na kila kundi la jamii limeathirika. Kwa hiyo naomba kama jinsi ambavyo imeelezwa hapa kwenye taarifa yetu, Watanzania wawe tayari. Viongozi tunaendelea kushauriana. Baada ya kukubaliana tutawaeleza. Hakuna jambo ambalo tutalifanya bila kuwaeleza. Muhimu watu wajiandae, kwa sababu kupigania haki zetu za demokrasia ni haki ya kikatiba. Tunalindwa na katiba, tunalindwa na sheria, na kwa hakika hatutaendelea kukaa kimya CCM wanapoendelea kuvunja misingi ya katiba na kuvunja misingi ya demokrasia yetu. Asanteni sana.